Ametupa ukombozi wa milele, ametusamehe dhambi zote, ametuosha kabisa, ametutakasa, ametufanya sisi tuwe wana wa Mungu, ametupa uzima wa milele, ametupa Roho wake, ametutakasa, ametusafisha, ametuosha. Ni deal done, si ndio eh? Bwana asifiwe. Lakini haina maana ulipookoka ulikuwa kiroho. Ni kweli? Kwa ukuaji wa kiroho ni kazi endelevu, lakini huanzi kuanza kukua kiroho kabla hujawa mtu wa rohoni. Maana yake huanzi kuanza kukua kiroho kabla hujaingia kwenye hiyo familia ya kiroho. You first become, then you grow. Unazaliwa katika familia ya Mungu, then unakuwa. Sasa ukizaliwa katika familia ya Mungu haina maana automatically umekuwa. Unaamini, unaokolewa, unaingizwa katika familia ya Mungu, settled forever. Hauwezi kuondoka kwenye hiyo familia kwa sababu ni kazi ya milele, ni uzima wa milele umepokea. Sawa sawa, imesetwa kabisa. Lakini haina maana uinjilisti hautakugharimu. Eh? Billy Graham aliwahi kusema